Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wangu, karibu kwenye tafakari ya neno la Mungu ambayo inapatikana katika kitabu cha Danieli sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili. Neno la Mungu linasema, ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme wakuu 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili wakuu hao watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Bwana Yesu asifiwe. Pendwa mtazamaji wangu, neno la Mungu linatukumbusha kwa habari ya kuwekwa mahali. Anasema Mfalme Dario aliweka wakuu 120 ambao watakuwa wakitoa hesabu juu ya majimbo yote ambao wamewekwa, lakini pamoja na hapo akawekwa wakubwa watatu ambao miongoni mwao tunaambiwa alikuwa ni Danieli. Danieli alipowekwa hapo, kwa nini tunatajiwa jina la Danieli wakati wengine tunaambiwa walikuwa ni watatu, lakini jina la Danieli linatajwa? Ni kama ambavyo sisi tupo kwenye mitaa yetu, tuko maofisini, tuko kwenye sharika na makanisa tunakosali. Mungu anachokitazama anakuangalia wewe kama wewe mmoja wao. Ndio maana anasema na Danieli miongoni mwao, kwa lengo la kufanya nini? Ili mfalme asipate hasara. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ninachokukumbusha, Mungu mahali popote anapokuwa amekuweka, anakuweka kwa lengo ili yeye asipate hasara. Mtaa unaoishi, mahali unakofanya kazi, biashara unayofanya, huduma unayofanya, lengo la Mungu ni moja, ya kwamba yeye asipate hasara. Kwa hiyo nikusii mtu wa Mungu, MUNGU wetu si Mungu wa hasara. Ndio maana alimwambia yule aliyepewa talanta moja akaenda akaizika. Aliporudi akamwambia, si vema ungeitoa kwa watoa riba, nitakapokuja niikute iliyo ya kwangu na faida yake pia. Kwa hiyo tunatambua ya kwamba kila mmoja mahali tulikowekwa, Mungu ametuweka kwa makusudi maalum ili atakapokuja asipate hasara. Ninakukumbusha Kristo anarudi, hakikisha mahali unapokuwa unahakikisha Mungu wetu apate hasara. Amen.